Ni moja kwa moja kutoka mtaani kwako, na leo niko barabara ya pili, niko katikati ya jiji la Tanga, huku barabara za namba tukiweza kuzihesabu, basi hii ni barabara ya pili. Mimi ni Chris Kondo ambaye yuko nyuma ya kamera ni Rama Junior. Tupo leo kuweza kufahamisha mambo mengi kutoka katika eneo hili. Na kila mtu mtaani huwa ana kipaji chake. Kwa hiyo kila mtu anaendeleza kile ambacho anacho na Mungu ameweza kumjalia. Niko na mshikaji hapa, kazi yake ni kusuka mipira. Tushazoea wengine tumekulia kwenye mipira hii sasa ya sodo. Kwa hiyo kuona kama hivi basi mimi nanikumbushaga mbali huko tulipotoka toka. Bana, vipi ndugu yangu?
Poa, mambo vipi?
Kabisa, nakutana nani?
Mimi naitwa Saidi Ukoko.
Mimi naona kazi yako ni kusuka mipira na hapo umeshika mpira una rangi ya bendera ya taifa. Hivi mpira kama kusuka unatumiaga muda gani?
Huu natumia kama masaa 5 hivi.
Ukusanyaji wa makaratasi, kutafuta kamba hivi unafanyaje fanyaje mpaka kuweza mpaka kupata vitu vyote?
Ni changamoto, lakini uwaga na sehemu nakwenda kuchukua malailoni, kamba nanunua. Changamoto napata, lakini nishazoea kulingana ndo kazi yangu.
Sasa ukienda kutafuta malailoni kule watu wakuone, mshikaji uko kule anatafuta makaratasi vipi yule, au ndio hivyo watu wa Tanga washambandika kitu.
Mimi washanzoea kutokana watu wengi wanajua ni maarufu kwa kusuka hizi sodo.
Sasa na mipira yako sana sana unaposuka wewe uuzaji wake inakuwaje?
Uuzaji wake uwaga nasambaza kwenye maduka, mengine nauza hapa hapa ofisini kwangu. Wateja nashukuru alhamdulillah nao, lakini sio changamoto nazipata, siku nyingine nauza, siku nyingine siuzi.
Kwa bei kama mpira ulioshika
Kama huu mpira niloushika bei yake shilingi 3,000. Ya. Kazi zipo, mtu ni kujishughulisha. Kutokana mimi sikuzaliwa na kipaji hiki, nimejifunza. Umeona? Ingekuwa laitani nimezaliwa na kipaji hiki, hapana, nahitaji nifanye kazi nyingine, lakini bado sijajaliwa. Kwa hiyo hii pia ni fursa kubwa sana, nashukuru kwa Mungu alonipa. Riziki napata. Sitaki kwenda kuiba cha mtu. So unajua
Una muda gani mwanangu tangu umeanza kusuka mipira?
ni muda mwingi sana kutokana sina kumbukumbu yani. Ni muda mrefu sana na ni maarufu Tanga, najulikana sana na vijana wengi tu. Kiongozi sio lazima akufuate, utakiwa umfuate. Ukisema umekaa maskani ufuatwe ni uongo mkubwa. Lazima umfuate kiongozi ili ndio ukamlilie shida apate kuona.
Sasa mmekuja hapa katika mtaa wangu, kuna kero nyingi, achilia mafuriko hayo tumeyazoea, maanake mwaka wa 20 sasa hivi. Lakini kuna kero hii ya makalavati haya ya mfereji haya. Watu wanavunja miguu kila siku hapa, tunawasaidia saidia hapa, tunawapa nauli, tunawapeleka hospitali.
Wako jamaa hapa amesema masuala mazima mazingira, mitaro hii ni ya kitambo sio? Nyeka vijana, changamoto hii nyinyi mnaitatua vipi?
Hii changamoto tulishajitahidi kuitatua sana tu, lakini nahisi labda serikali yenyewe labda ndo kama imelifumbia macho ile paswala, kwa sababu sisi wenyewe tunafanya kujiorganize kama watu wa mtaani. Mvua zile zinaponyesha tunajitahidi kuizibua mitaro, tunafanya kwa nia moja, kwa nguvu moja, lakini baada ya siku mvua zinaponyesha hali inakuwa ni ile ile.
Ni eneo ambapo labda tupo karibu na mji, na kama upo karibu na mjini upo karibu na fursa ambazo zinakuzunguka za hapa na pale. Sema tu kuna changamoto ndogo ndogo na vitu kama hivyo, labda ndo maana vijana unaona bado tupo chini namna hiyo.
Changamoto katika hizi kazi, unajua sasa hivi bodaboda ni ngumu sana. Hapo hasa kwa wale ambao wana mkataba, kwa sababu unakuta bosi yeye anataka mkataba 10,000 labda ndani ya miezi 10. Kwa unakuta barabarani kuna kupishana vipingamizi vingi sana. Kama unavyojua si bodaboda vijana ndio wengi sana. Katika hao vijana unakuta sasa barabarani labda mwenyewe umeamka una ile una lile, bado pikipiki inahitaji mafuta, unazunguka mtaani kutafuta abiria, unafika mbele askari anakukamata. Ikiwa mwenyewe unatafuta buku tu, faini 30,000. Hiyo ndio kero yetu kubwa sana kwa sisi vijana bodaboda.
Hii ndio ilikuwa Thinkers Update ya Thinkers TV kwa siku hii ya leo. Tumeweza kufahamu mengi kutoka katika mtaa huu wa barabara ya pili. Kama umeweza kusikia kwamba kuna mambo mengi ambayo yametokea, lakini pia umeweza kupata story kidogo kutoka kwa mshikaji ambaye yeye kazi yake ni kusuka mipira ya sodo ambao mimi ni Chris Kendo, lakini ambaye kwa nyuma kamera ni Rama Junior. Mpaka siku nyingine tena.